Kuvitekelezea vyote kwa pamoja inakuwa ni shida. Sasa tukasema kutokana na uwezo wetu mchache tuliokuwa nao tuitoe vikundi 36 na cha 37 ni SACCOS ya Kigundi ambao walikuwa na historia yao na malalamiko yao, lakini na wao tukasema tuwaite, nacho kitakuwa ni kikundi cha 37. Katika vikundi hivi tulisema wadi ya Tazari tuitie vikundi vingapi? 28, 28, 20 na wadi ya Tazari 28, sawa? Tukiwa tuna vikundi vya Tazari na vikundi vya Bwereu tu. Kwa maanake katika hafla hii vikundi vya sehemu nyingine Kidagoni, Kidoti, maana yake hivyo leo hatukuwa tumevita, lakini huu ni mwanzo. Kifuatacho ni kuwaita maeneo mengine yaliyobakia, lakini kuna vikundi vingine tumevichukua kutoka wadi ya Nungwi, tumechukua vikundi 7 kwa 8, hiyo vikundi 7 pamoja na hiyo SACCOS. Sasa maeneo mengine bado hatujaviita. Mantiki yetu ni nini? Hatuwezi tukaviita vyote kwa pamoja kwa wakati mmoja, tutaenda hatua kwa hatua. Tulianza nao tutarejea tena, lakini na tuliokuwa hatujawaita leo ndio hatua itakayofuata, ndio tutakao anza nao. Wasijisikie wapweke, wasijisikie wapweke. Kinachofuata ni zamu yao vikundi vya Kidoti, Kidagoni na sehemu nyingine. Mimi niombe sana, tukio la leo kwao wao wachukue kama ni kigezo, isiwe sababu ya wao kuchukua kama ni sehemu ya Nongwa na kuanza kubandikiza chuki kwamba sisi tumesahaulika. Baadaye waone kwamba kweli tuna nia safi ya kufika katika kila kikundi na kuwafikia wajasiriamali wote wa jimbo hili. Siku ya leo hela tuliokuwa nayo, msaada wetu si mkubwa kivile, lakini si mdogo. Tumeandaa 200,000 kwa vikundi vyote 37. Tujipongeze kweli. Na huu ni mwanzo, na huu ni mwanzo. Ninafurahi sana, ninafurahi sana. Takriban kwa majimbo yote ya kaskazini, jimbo la Nungwi linaongoza kuwa na idadi kubwa ya vikundi. Hii maana yake nini? Hii inaturahisishia sisi kama viongozi wenu kuweza kuwafikia nyinyi kirahisi na kuwapa kile mnachohitaji.